Ulimwengu mzima uliukaribisha mwaka mpya usiku wa kuamkia leo kwa mbwembwe za kila aina, na kwa miaka mingi mji wa New York umekuwa katikati mwa shamra shamra hizi, lakini mwaka huu mji wa Burj Khalifa huko Dubai ndio unaonekana kupata ufanisi zaidi mwaka huu kutokana na jinsi walivyoukaribisha mwaka mpya. Francis Mtalaki na taarifa zaidi ya jinsi dunia nzima ilivyoukaribisha mwaka mpya.
Usiku wa kuamkia leo, ulimwengu mzima uliukaribisha mwaka mpya kwa mbwembwe za aina yake. Kwa miaka mingi mji wa New York umekuwa ukishikilia rekodi ya kuandaa shamra shamra za mwaka mpya za kufana zaidi, lakini mwaka huu mji wa Burj Khalifa kule Dubai ndio ulipata ufanisi zaidi kwa maonyesho ya fataki na shangwe za kuukaribisha mwaka mpya. Mji wa London pia haukuachwa nyuma. Kwa wale ambao hawakutaka kupitwa na sekunde hata moja katika kuulaki mwaka mpya, bila shaka waliweza kutumbuiza kwa njia tofauti. Maonyesho ya fataki yalianza usiku kucha katika miji mbalimbali duniani. Mji wa Sydney, Australia haukubaki nyuma, taifa hili likiwa la kwanza kuona mwaka mpya. Maonyesho yake yalikuwa ya kufana sana. Taifa la Uchina pia lilisherehekea mwaka mpya kwa njia ya kipekee. Kwa mji wa Amsterdam palipohalalishwa uvutaji bangi, ilipofika saa 6 usiku hali ilikuwa kama hii. Mbinu tofauti zilitumiwa katika kuuaga mwaka 2013 na kuukaribisha mwaka 2014, na letu ni kukutakia mwaka mpya wenye fanaka.